Mheshimiwa Daktari Alfred James Kimea, atafuatia Mheshimiwa Santiel Eric Kirumba. Mheshimiwa Daktari Hamis Andrea Kigwangalla ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi hii na mimi kuchangia kwenye wizara hii ya maji. Pia nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima kana kwamba tunaweza kuwatumikia wananchi, haswa wananchi wa jimbo la Korogwe mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa azma yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio kazi ndogo. Tumeona ripoti sasa hivi tunafikia upatikanaji wa maji wa asilimia 79.6 kwa watu wa vijijini na asilimia zaidi ya 90 kwa watu wa mjini. Hii ni kazi kubwa ambayo ameifanya. Ninaamini kwa miradi mingi ambayo bado inaendelea, iko kwenye hatua mbalimbali, baada ya kukamilika, ni imani yangu kabisa kabla ya uchaguzi wa mwakani mama atakuwa amefikisha ile asilimia ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya chama chetu, asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mjini. Hiyo ni imani yangu. Miradi mingi mikubwa imetekelezwa. Tunampongeza sana rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kimsingi siwezi kuelezea miradi yote. Kila mbunge kwenye mikoa yao na wilaya zao watakuwa wanaelezea miradi huko. Angalau mimi nitaje michache kwenye mkoa wangu, lakini haswa kwenye jimbo langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tuna miradi yetu mikubwa miwili. Hii ilikuwa kichefuchefu muda mrefu, lakini tumshukuru rais wetu wa awamu ya sita, kipindi chake ameweza kuikwamua miradi hii miwili mikubwa. Nikizungumzia mradi mkubwa ule wa Mwanga, Same na Korogwe, lakini mradi wa miji 28. Miradi hii ilikuwa kero kubwa, Watanzania walikuwa wakipigia kelele, lakini tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanikisha kuleta fedha na miradi ile sasa hivi iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo nimpongeze rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumpongeza Rais Samia, nitumie fursa hii pia niwapongeze ndugu zangu viongozi wa wizara hii. Moja, kaka yangu Jumaa Hamidu Aweso kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ndugu huyu ni msikivu, mchapakazi, lakini ni mcha Mungu, lakini anashirikiana kwa asilimia kubwa sana na wabunge, ndio maana anaendelea kufanikiwa siku hadi siku. Lakini nitumie fursa hii kumpongeza aliyokuwa naibu waziri dada yetu Injinia Mary Prisca Mahundi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru na kumpongeza Injinia Kundo, amepokea kijiti na anakimbia nacho kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Lakini kwa upekee kabisa nimpongeze katibu mkuu Injinia Mwajuma Waziri. Wakati ni naibu katibu mkuu kafanya kazi kubwa, sasa hivi ni katibu mkuu anaendelea kupambana kuhakikisha anaendelea kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kumtoa mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye jimbo langu. Wakati naingia nachukua nafasi hii ya ubunge, upatikanaji wa maji kwenye jimbo langu ulikuwa ni chini ya asilimia 43. Ilikuwa kila nikiongea bungeni ni kulia, kulalamika, kumwomba Waziri Aweso aniokoe kwenye jimbo la Korogwe mjini. Lakini namshukuru Mungu, lakini mshukuru Rais, lakini pamoja na waziri wangu Jumaa Hamidu Aweso. Sasa hivi upatikanaji wa maji kwenye jimbo langu la Korogwe mjini ni zaidi ya asilimia 84. Hebu chukulia kuanzia asilimia 43, sasa hivi ni asilimia 84. Kwa hiyo nikupongeze sana, nikushukuru kaka yangu kwa kunitendea mambo haya. Lakini pia nisiache kuwapongeza ma-MD wetu wa idara ya maji kule Korogwe, ndugu yangu Yohana Mgaza, meneja wa HTM, lakini na William Tupa, meneja wa TARURA, amini wa RUWASA, kwa namna wanavyoendelea kutupa ushirikiano, kutusaidia kwenye kutatua changamoto za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni imani yangu kabisa kwa miradi ambayo inaendelea kwenye jimbo langu la Korogwe mjini, baada ya mwaka huu upatikanaji wa maji utakuwa ni zaidi ya asilimia 100 kwenye jimbo la Korogwe mjini. Kwa ajili tuna mradi wa miji 28, lakini na mradi wangu mkubwa unaitwa mradi wa Ndema. Hii miradi ikikamilika, nina uhakika kabisa upatikanaji wa maji kwenye jimbo la Korogwe mjini utakuwa ni zaidi ya asilimia 100. Hivyo namshukuru sana waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maombi machache, nadhani muda wangu bado. Nina maombi machache. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, hatuna treatment plant kabisa kwenye mji wetu wa Korogwe mjini. Wakati wa mvua maji yakichafuka kwenye vyanzo yanakuja nyumbani jinsi yalivyo. Tunashukuru umetutendea mambo makubwa sana. Upatikanaji wa maji umekuwa mkubwa sana, lakini tunaomba tusaidie tupate treatment plant. Umetupa kikubwa, lakini tunaomba tena tusaidie tupate treatment plant ili maji yanayoingia majumbani yakawe maji mazuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye kata pembezoni mwa jimbo langu la Korogwe mjini bado miundombinu, network za mabomba hazijafika kwenye kata za Mtonga, Kilole na baadhi za kata ambazo ziko pembezoni, miundombinu bado haijafika. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuna tanki ketu kwenye kata ya Mgombezi kwenye kijiji cha Mgambo. Tanki hiyo imejengwa miaka 3 iliyopita, lakini hadi sasa hivi hatujapatiwa pampu ya kuweza kuyachukua maji kuyapeleka kwenye tanki hilo. Naamini meneja wetu wa HTM analimudu hili, ni kumpigia tu simu apeleke ile pampu. Juzi nilikuwa kwenye ziara kwenye kijiji hicho akatuomba sana, lakini nimeona tu niliongee na ninaamini watalifanyia kazi Mheshimiwa Waziri. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kukushukuru sana na kuunga mkono hoja sana.